Andike maneno ya Mungu kwenye mimo ya milango yetu. Lakini leo hii ukienda kwenye nyumba za watu wamebandika wapiga picha, wameandika wachezaji, wamebandika wachezaji akina Ronaldo, sijui akina nani, ndio watoto kila itwapo leo wanazitazama zile picha na kujifunza. Lakini neno la Bwana hata kwamba kambandika mtumishi mmoja wa Bwana akawa anaangalia jinsi alivyokuwa anahubiri, hata mmoja. Leo hii vijana wetu tusiwaone, hawataki kuangalia hata kwaya zetu hizi tunazoimba kwenye runinga, hawaangalii. Lakini waambie akina KP, akina Zebu ndio walioyawekeza ndani ya mioyo yao. Kwenye simu zao kama mtayakuta mahubiri, hata mhubiri mmoja hayupo, hata mhubiri mmoja hayupo. Lakini waambie hao akina KP wakianza kuangalia, wataangalia masaa 5 wako kuangalia. Siku moja mimi nikawakuta wanangu wanaangalia wale wachawi wale, wanaangalia. Nikasema, wanangu, mnajifunza nini? Mnataka kuwa wachawi? Maana hayo ndio waliokazana wakati mimi mama yao mimi mtu wana mchicha, mara damu zinapasuka, sijui ni nachanganyikiwa, siwezi kuangalia mara mbili. Lakini watoto wetu, watoto wako mama, watoto wako baba, ndio wanayefurahia yale ya ngumi, ndivyo wanavyovijenga kwenye mioyo yao. Usirahisishe tunasema kizazi hiki ndicho kinachojengwa kwenye mioyo yao. Kwa hiyo kwenye mioyo yao kunajengwa vitu visivyofaa. Akina Kirikuu, eti mtu unamnywesha maji anakuwa. Mtoto ameangalia kina Kirikuu kule wanamnywesha maji anakuwa, naye anakuja kwa mtoto wako mdogo au anamnywesha maji anakuwa, naye au anakunywa maji anakuwa.